Ikiwa ni Mei Mosi 2026, uhali gani mtazamaji wa Rushuli TV? Karibu katika siku nyingine tena, ikiwa ni Ijumaa nzuri kabisa. Karibu tuyaangazie yale ambayo yameandikwa kwenye magazeti katika kurasa za mbele, pasi na kusahau kurasa za nyuma. Utakuwa nami Justin Kosan ndiye ambaye nitakupitisha katika vichwa anuai vilivyoandikwa na wahariri katika siku hii ya leo. Nikukumbusha kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni Rushuli TV. Fanya subscribe, ubonyeze alama ya kengele ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Na sasa tuanze kuyaangazia yale yaliyopewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti. Gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii ndilo ambalo naanza nalo. Katika ukurasa wake wa mbele limeandika kilio na kicheko nauli mpya. Habari ipo ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine inasema uchumi sasa kidijitali, matapeli mtandaoni siku zao zahesabika, serikali ya kaza kamba ikifunga laini 62,879 za ulaghai, TEHAMA kufungua ajira mpya kwa vijana. Habari ipo kurasa wa 4, wa 12 na wa 13. Lakini zuio la Mwigulu polisi kushikilia bodaboda bajaji laibua tabasamu. Habari ipo kurasa wa 3. Lakini tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine inasema sababu Lissu kuzuiwa kuwamo katika kesi ya mgao wa mali Chadema. Lakini kuna mahojiano maalum, boss Tukta atoboa yanayokandamiza wafanyakazi nchini. Habari hii utapata kuisoma zaidi katika ukurasa wake wa 4. Gazeti Nipashe linamalizia na habari inayosema nini kinahitajika kuinua na kuimarisha walimu. Ndiyo, ukihitaji kusoma zaidi basi jipatie nakala yako ya gazeti hili. Nikiachana gazeti Nipashe sasa na kamata gazeti Mwanahabari limeandika Rais Samia atambuliwa kinara nishati safi ya kupikia, mawaziri wa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika wapendekeza atangazwe rasmi. Lakini naibu waziri Salome ashiriki mkutano wa 21 mawaziri nishati Afrika Mashariki. Kuna habari nyingine pia hapa inasema waziri wa fedha, mkuu wa mkoa Dodoma wajadili fursa za uwekezaji. Lakini wadau wasema tafiti nyingi zinawavunja moyo walimu. Kuna habari nyingine hapa inasema serikali yasisitiza vijana ushiriki ukuaji uchumi wa taifa. Habari ipo kurasa wa pili, na ndivyo ambavyo gazeti Mwanahabari limeandika katika siku hii ya leo. Gazeti wa Machinga ukurasa wake wa mbele limeandika Kairuki aliomba bunge bilioni 222.5 ni utekelezaji wa bajeti Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, aje na vipaumbele vinane kutimiza malengo. Asema kati ya fedha hizo bilioni 209.4 zitatumika kwa ajili ya miradi ya maendeleo ikiwa ni sawa na asilimia 94.1 ya bajeti yote. Kuja na kampeni uhamasishaji wa usalama wa mtandao ambazo zitaendeshwa kupitia vyombo vya habari, huku watumishi wa sekta ya umma ya binafsi wakipewa mafunzo maalum ya kujikinga na matishio ya kidijitali. Habari hiyo ipo ukurasa wa 3. Lakini viongozi wa Afrika kukutana Alamein, Misri kujadili utekelezaji wa maendeleo. Dr. Mwigulu atoa agizo kwa polisi ukamataji pikipiki, aagiza madereva ambao hawana makosa waachiwe. Habari hii ipo kurasa wa 3. Serikali yaimarisha hatua za kudhibiti bei za mafuta. Ndivyo ambavyo gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Gazeti Majira lenyewe limeandika Rais Samia sasa kinara wa nishati safi ya kupikia Afrika, mawaziri wa nchi za AU wapendekeza atangazwe rasmi. Lakini bilioni 222.59 kuleta mageuzi ya kidijitali nchini. Waziri wa fedha RC Dodoma wajadili fursa. Mbaroni kwa kusafirisha dawa za kulevya kilo 1600, kilo 166.7 moja. Lakini kuna habari nyingine inasema Mchengerwa akabidhi boti 7, trilioni 1.3 kuboresha huduma za afya ya msingi. Lakini activity ya Instagram kigezo cha kupata ajira. Vizuizi dhidi ya Iran huenda vikadumu kwa muda. Ndivyo ambavyo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, limeandika hivyo. Lakini gazeti Uhuru limeandika Mei Mosi 2026, serikali yajivunia ajira, mazingira ya uwekezaji. Mahusiano vyama vya wafanyakazi na serikali yameimarika. Ukwezi wa mashirika ya hifadhi ya jamii umeongezeka.
Sawa, tukiachana habari hiyo, kuna habari nyingine hapa inasema Dr. Mwigulu atoa msimamo pikipiki na bajaji zenye makosa. Kairuki anika mikakati kamati za usalama mtandaoni zaundwa. Lakini laini za simu 62,879 zafungiwa, vitambulisho vya NIDA 60,177 vyazuiwa. Hotuba ya bajeti ya Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Hii ni habari nyingine ambayo tutakwenda kuisoma ndani ya gazeti hili. Gazeti Uhuru limeandika hivyo katika siku hii ya leo. Na sasa mtazamaji, tugusie kwa uchache katika kile ambacho kimeandikwa katika uga wa michezo na burudani. Nikianza na gazeti hili la Mwanahabari ambapo lenyewe kwenye habari limeandika Simba walamba tuzo zote Muungano Cup, lakini kamishna Awadhi akagua maandalizi ya AFCON, Mwamnyeto asema tutafanya vizuri dabi ijayo. Gazeti Mwanahabari limeandika hivyo katika ukurasa wake wa nyuma katika habari zile za michezo. Lakini gazeti wa Machinga ukurasa wa nyuma habari zile za michezo limeandika Prison na TRA United mechi ya kibabe leo, lakini tuzo zote Mapinduzi Cup zanyakuliwa na Simba. Makonda aiomba TPLB kuongeza umakini kwa waamuzi, lakini kocha Yanga awatuliza mashabiki. Ndivyo ambavyo gazeti wa Machinga Sport limeandika hivyo katika siku hii ya leo Ijumaa Mei 1, 2026. Na hivi ndivyo ambavyo naweka nukta kwenye ule mutasari wa magazeti. Nimekupitisha katika kurasa za mbele pasi na kusahau kurasa za nyuma ambazo nyingi ni mahususi kwa michezo na burudani. Toka mwanzo mpaka mwisho ulikuwa nami Justin Kosan. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele ili kuwa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa zetu. Pia unaweza kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram andika Rushuli_TV, lakini pia TikTok tunatumia hivyo hivyo Rushuli_TV. Kwa sasa ni kuage tu, asante na kwa heri.